Huyu mzee alinyongwa na Nyerere kwa hasira sana. Mzee anaitwa Mwamwindi. Mwaka 1954 alikuwa anafanya shughuli za udereva, lakini akaona kama hazimlipi hivi, ikabidi ahamishie shughuli zake zote kwenye ukulima. Akaenda eneo moja la Iringa linaitwa Isimani. Huko Isimani wanalima mahindi ile mbaya. Ukisikia kwamba nchi hii sehemu wanalima mahindi vizuri na kuna yanayostawi vizuri, basi na ni eneo la Isimani. Kuna matajiri wakubwa sana wa kilimo cha mahindi. Basi na huyu mzee Mwamwindi alikuwa ni mmoja wa matajiri wakubwa sana kwenye kilimo cha mahindi huko Isimani, Iringa. Lakini pia kuna huyu jamaa. Huyu jamaa yeye alikuwa anaitwa Dr. Kreluu, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa miaka ya 70. Huyu jamaa alisomea Cuba masuala ya ujamaa. Tukichukulia alikuwa anapendwa na Nyerere, mfano kama alivyokuwa ukisema jembe jembe, kama Magufuli alivyokuwa anaaminia Makonda, basi Nyerere alikuwa anamkubali, alikuwa anampeleka mikoa ile migumu sana, basi anampeleka huyu Dr. Kreluu. Huyu jamaa alisoma Cuba huko Havana, kwa hiyo